Waziri wa Elimu Amina Mohamed amewaagiza wasimamizi wa elimu katika kaunti zote 47 kuhakikisha mtaala mpya wa elimu unatekelezwa ifaavyo kuanzia hapo kesho. Amina, ambaye alikutana na maafisa hao hapa Nairobi, amewataka kufuatilia kila tukio la utekelezaji huo, ambapo walitangaza mpangilio wa ratba ya masomo ya kila siku kwa wanafunzi. Wakati huo huo, wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao watatumia barua za mwaliko zisizotolewa mtandaoni kujiunga na shule wiki ijayo hawatafadhiliwa na serikali. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Wakurugenzi wa elimu kutoka kaunti 47, washirikishi wa elimu mikoani na maafisa wakuu wa wizara ya elimu wamekusanyika katika taasisi ya ukuzaji wa mitaala KICD. Mada kuu ikiwa kufahamu vilivyo mpangilio wa mtaala huo na wajibu wao katika utekelezaji. Waziri Amina Mohamed akitoa kielelezo cha ratiba ya vipindi vya wanafunzi. Wanafunzi wa chekechea kiwango cha kwanza na cha pili watakaofika shuleni hapo kesho watahitajika kuhudhuria vipindi vitano kila siku, kila kipindi kikiwa cha dakika 30. Ndugu zao wakubwa watakaojiunga na darasa la kwanza hadi la tatu watakuwa na vipindi 7 kila siku kwa dakika 30 kila kipindi. Wanafunzi hao watakuwa na masomo 9 ya kuangazia kila wiki, yakiwa kusoma na kuandika, lugha ya Kiingereza, ile ya Kiswahili, somo la hesabu, somo la mazingira, somo la dini, somo la ubunifu na hata mpango wa maelezo ya dini mara moja kila wiki. Wasimamizi wa elimu katika kaunti sasa wakitakiwa kuhakikisha kila shule ya msingi imepata mwongozo wa mtaala mpya na kwamba unatumika kutoa mafunzo kuanzia kesho. Maafisa hao lazima wahakikishe vitabu vya walimu na hata vya wanafunzi vimesambazwa shuleni kote nchini na kuripoti hitilafu zitakazodhihirika. Wakurugenzi wa elimu katika kaunti wana jukumu la kuhakikisha vikao vya mafunzo kuwafaidi walimu vinafanyika.
I also expect each and every one of us to gear up for an intensive year where excuses and lapses in putting together basic instruments to drive this process shall not be accepted, they shall not be tolerated.
Na basi mtihani kwa serikali na hasa wizara ya elimu unaanza kuhusu maandalizi ya mtaala mpya na jinsi wizara itaweza kutatua changamoto zitakazojitokeza. Utakuwa na umuhimu mkubwa kutoa taswira kamili ya mchakato huo. Wiki ijayo wanafunzi wa kidato cha kwanza watajiunga na shule walizoalikwa kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Na huku serikali ikijizatiti kwamba kila mwanafunzi aliyehitimu darasa la 8 mwaka uliopita anapata nafasi katika shule ya upili, sasa wazazi na wanafunzi waliotafuta barua za mwaliko kupitia njia mbadala kando na mfumo wa wizara ya elimu wamo taabani, kwani agizo la wizara ni kwamba wanafunzi hao hawatafadhiliwa.
There could be schools who may be issuing letters directly. Such letters will not be valid. It is only letters that will have been downloaded mainly on the county, extra county and national schools, that it will only be downloaded letters that will be valid. Any other letter will not be valid for admission next week.
Kila mwanafunzi wa shule ya upili za umma hupata ufadhili wa shilingi 22,000, wizara sasa ikitekeleza mfumo mtandaoni wa usajili wa wanafunzi. Sam Gituku, Citizen Nipashe.